Ramadhani, mbunge wa Singida Kaskazini, aulize swali lake.
Mheshimiwa Abeid Ramadhani anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kukomesha mapenzi ya jinsia moja nchini pamoja na ukatili dhidi ya watoto? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Mwanaidi Hamis.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Wizara yangu mmomonyoko wa maadili na ukatili dhidi ya watoto, kama mikakati hiyo ni pamoja na jumuishi ya taifa na malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, pamoja na kuanzisha na kuimarisha madawati ya ulinzi wa usalama wa mtoto katika shule za msingi, sekondari na vyuo, kusimamia utekelezaji wa mpango mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA, pamoja na mpango wa taifa wa kuwekeza katika afya na maendeleo ya vijana balehe na IHA. Aidha, wizara itaendelea kutoa elimu kwa umma na kuongeza afua za malezi na makuzi na maendeleo ya mtoto pamoja na kuimarisha taasisi za familia kwa lengo la kupunguza na kumaliza kabisa changamoto ya mmomonyoko wa maadili nchini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani, tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwanza nashukuru kwa majibu hayo, japo naamini kwamba Mheshimiwa Waziri ama serikali itakubaliana nami kwamba tatizo hili la mmomonyoko wa maadili nchini ni kubwa kuliko hatua ambazo tunachukua. Sasa ningeomba kuuliza maswali yafuatayo. Kwanza, je, sasa serikali inachukua hatua gani za makusudi za kuhakikisha tunachukua hatua dhidi ya watu wanaojihusisha na masuala haya ya mapenzi ya jinsia moja pamoja na mashirika ama watu wanao support ama wanaosaidia kuenea kwa jambo hili hapa nchini? Lakini swali la pili, sasa serikali ina mpango gani wa kuleta mswada hapa bungeni ili tuweze kutunga sheria ya kudhibiti masuala ya mapenzi ya jinsia moja hapa nchini? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo cha kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja ni kosa la jinai kwa kifungu namba 154 cha sheria na kanuni ya adhabu sura ya 16 inatambua mtu yoyote ambaye atapatikana na hatia ya kosa hilo ataadhibiwa kifungo cha miaka 30. Ikithibitika na mtendewa aliridhia kufanyiwa kitendo hicho, basi atahusika na kosa hilo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili, sheria na kanuni na adhabu ipo, kinachotakiwa ni kufanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Spika, Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 6 aliagiza serikali za kisekta kushirikiana na tume ya sheria kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti kwa kushirikiana na tume ambayo ya sheria ambayo mabadiliko ambayo yatofanyika yafikishwe katika bunge lako tukufu. Tume inaendelea na kazi hiyo. Mara baada ya kumalizika, mswada huo utaletwa bungeni ili kujadiliwa na kupitishwa. Asante.
Asante Mheshimiwa Jesca Msambatavangu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nataka kujua serikali ina mkakati gani wa kushirikiana sasa na taasisi za kidini, wataalamu ili kuwasaidia wale walioathirika na mapenzi ya jinsia moja.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina malezi, makuzi na utamaduni wa Mtanzania. Kwa hivyo serikali kwa kushirikiana na vyombo vya dini tunahakikisha kwamba tunatoa elimu ambayo itawasaidia wananchi ili kujikinga na vitendo hivyo vya jinsia moja na kuondoka na kuondosha mmomonyoko wa maadili ili nchi yetu endelee kuwa salama. Asante Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Esther Matiko.
Kumekuwepo na kukithiri kwa ukatili dhidi ya watoto hasa kubakwa na kulawiti.
Sababu mojawapo ni kwa sababu watuhumiwa wanapewa dhamana na hivyo kuharibu ushahidi kabisa. Ni kwa nini serikali isiwanyime watuhumiwa hao dhamana kama inavyofanya kwa wale wa armed robbery?
Asante.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Swala hilo lipo, tunajua kwamba
Karibu Mheshimiwa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na bila kuathiri uwepo na kuendelea kujibiwa maswali na Mheshimiwa Naibu Waziri, ningependa kwanza nimpongeze kwa majibu ambayo ameyatoa kwa maswali ambayo haya ya mwisho yamekuwa na mlengo kwa ukiukwaji wa sheria ambazo zinahusu morality, ukiukwaji wa haki kwa watu wanaotendewa kwa makosa ya kujamiiana. Sasa nilichopenda kuomba bunge hili tukufu lielewe, makosa yote yanatungwa na yanakuwa ni makosa ya jinai yanapotungwa na bunge hili, na kama alivyosema naibu waziri, baada ya maswali kuwa mengi sana kwenye bunge hili kuhusiana na nini kinafanyika, mwaka jana bunge hili lilielekeza serikali ifanye utafiti wa kina kupitia Law Reform Commission, na kazi hii inaendelea. Sasa kwa swali la Mheshimiwa Esther Matiko, yote ambayo yanaendelea yanahusisha jamii yetu na makundi mbalimbali. Hakuna utofauti wowote, kwa sababu uhalifu wowote unapofanyika, mtoa taarifa anatakiwa atoe taarifa yake kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai, na baada ya taarifa ya jinai kutolewa, basi upelelezi unaanza. Swala la dhamana linashughulikiwa kwa mujibu wa kifungu cha 148 cha sheria yetu ya mwenendo wa mashauri ya jinai. Inapokuja sasa, kuna mazingira ya kupinga dhamana, mwendesha mashtaka ambaye ndio anawakilisha jamhuri anawakilisha pingamizi kwa mujibu wa sheria na linasikilizwa, na wapo wengi ambao hawapewi dhamana kwa sababu ya vitendo walivyovifanya viko kinyume na kustahilisha wao kupewa dhamana. Kwa hiyo dhamana ni haki ya kikatiba na ni haki kwa mujibu wa sheria, isipokuwa kwa makosa ambayo kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 kimezuia makosa hayo yasidhaminike. Kwa hiyo kwa makosa yote yanayodhaminika, dhamana hupingwa kwa kuendana na mazingira ambayo nimesema, na hulazimika mahakama yenye dhamana ipewe hoja na ifanye maamuzi. Nashukuru Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri. Na